Lengo la kutumia madarasa yaliyoko kwenye vyuo, pamoja na kwamba tunataka utulivu wa kujifunza, lakini pia ni kutoa nafasi ya wanaojifunza wahisi wako shuleni. Unajua ukikaa hapa na ukienda Kempinski au ukienda Serena, no, namna ya kupokea mafunzo yanayofundishwa ni tofauti, si ndio? Kwa au mnasema jamani? Ukiwa umekaa pale Hyatt unapata teni kama inaukiwa hapa, mnajionaje? Hapo unajihisi vipi? Unajihisi uko shuleni eh? Kwa hiyo akili inakuwa imetuniwa kabisa kwamba mimi nipo darasani. Hata ile attentiveness ya kuwahi, naona hapa mnakuja saa 1 mmeshafika, nini chai mnapiga haraka haraka mnarudi. Hiyo ndio sisi tunaikuwa tunaitafuta pia, kwamba tuzoee kwamba tunachofanya sisi sio zile workshop, maana tumeitwa sisi watu wa seminar. Sio seminar hii. Hii ni darasa tu kama darasa lingine ambalo wanafunzi wako vyuo vyetu hapa vya Tanzania tunajifunza. Tuliojifunza haya ni kozi ambazo kina Dr. Vero hapa huwa wanatoa kwa mwaka mzima, lakini sisi tumejitahidi ku squeeze kwa siku mbili kwa lengo la kuhakikisha kwamba kazi ya utetezi inafanywa na watu ambao wanaelewa vizuri wanachokitetea, wameiva katika mifumo, sheria na taratibu, na tunaendelea kuwa ni mabalozi wazuri sana hata kwa wale ambao tunadhani wanapaswa kusimamia, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, na wenyewe wana changamoto zao. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe mwanga. Ukienda kwa ustawi kule, wewe ndio umuelekeze, sheria ipo, inatakiwa ufanye hivi. Nadhani tukienda nao vizuri hivyo, tutajikuta tumepiga hatua mbele. Na sisi kama mtandao na wadau wetu wote tunaofanya nao kazi katika mafunzo haya endelevu, lengo letu ni kuona tunafikia watetezi wengi. Mwaka jana tulifikia watetezi 300 wanaotoa msaada wa kisheria, na mwaka huu plani yetu ni kufikia pia 300 wanaofanya kazi ya watoto. Tumeanza kanda hii, tutakwenda kanda zingine rasilimali zikikamilika, lakini pia mfumo wetu wa online ukikaa vizuri, tunategemea kuwafikia wengine wengi zaidi na thematics zingine zote tetezi, tukiamini kwamba kazi yenu ya utetezi wa haki za binadamu inapaswa kuendelea na mafunzo endelevu mara zote, kwa sababu vitu vinabadilika, sera zinabadilika. Leo sasa hivi tunapozungumza sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kubadilisha sheria ya mtoto. Sasa imagine sheria ile ikibadilishwa, wewe ujui, naona kwamba kuna vitu vimebadilika. Juzi tumebadilisha sheria nyingi sana, hata za kodi. Nakumbuka juzi tulibadilisha sheria ya kodi na vingine vingi. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi kama wadau hawa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Institute pamoja na wengine wengi, tunaona kwamba tuna umuhimu wa kufanya haya mafunzo mara kwa mara, na nyinyi msituangushe. Mkienda kule muone matokeo kwamba kweli mmeiva, mwanze kufanya kazi vizuri, na yale ambayo tumekubaliana kuanza kazi, kwa mfano kwa zile studies za hapa kwa wale wa Dar es Salaam, naamini itakuwa ni matokeo ya mafunzo kama haya. Mtakapoanza kufanya huo ufuatiliaji wa matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye maeneo ya usafirishaji, nadhani sisi tutakuwa tayari kuwa guide, kuwasimamia, kuandaa tools za ufuatiliaji za survey ili hiyo kazi ifanyike, iwe tuone kama ni matokeo ya mafunzo haya ambayo tumeyafanya, pamoja na mengine mengi. Wale mnaorudi mikoani niwatakie kila laheri, safari njema mnaporudi, mwe mabalozi wetu, mkawafundishe. Mmepewa nondo zote, presentation zote mmepewa, tunaamini mtakwenda kufundisha na wengine huko, hata mkienda mkikaa na ustawi na wengine wote mkawafundisha. Kwetu hilo litakuwa ni matokeo, na hata ndugu yetu kutoka serikali huku na wenyewe watafurahi kuona kwamba walau elimu hii imefika kwa wengi zaidi kule. So fupi, mimi niwashukuru wote, niwashukuru Save the Children pia kwa kuendelea kuwa mdau mkubwa wa masuala ya watoto hapa Tanzania, na kwa kweli faida tunaiona kwa sababu mko kila mahali, mnafanya kazi na wadau, mnawasaidia wadau kufanya maboresho hapa na pale. Kwa hiyo na nyinyi pale mkipata resources za hapa na pale, msisite kuja kuungana na sisi kwenye hii timu ya mafundisho, tuendelee kutoa fursa za kujifunua na kujifunza zaidi kwa watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Asante sana, naomba sasa nikaribishe Mariana Kavishe, alafu ndugu Haule naye utasema kabla ya mgeni hajatufungia.
Asante sana Mheshimiwa mgeni wetu, collaborators wenzangu na washiriki. Nirudie tena kusema habari ya jioni. Na ni washukuru sana THRDC kwa hatua mnayoifanya, na ni initiative nzuri sana ku support civil society organizations katika kazi zetu tunazozifanya. Kilio cha CSOs nyingi ni capacity, ni resources katika Kuwasaidia kufika katika hatua wanayoitaka. Changamoto ya resources ni kubwa sana, changamoto ya capacity ni kubwa sana. Kwa hiyo hii initiative waliochukua THRDC, mimi ningependa pia kuemphasize kwamba muendelee kuifanyia kazi. Hakuna kitu kizuri kama kujifunza na kuwa current. Mazingira yetu yanabadilika kila siku, tunakutana na changamoto mpya. Kwa hiyo wewe unakabiliana vipi na changamoto ambazo tunakutana nazo? Lazima uwe current, lazima ujifunze. Kwa hiyo learning is constant. Kwa hiyo ningependa kuwahasa kwamba tuendelee kujifunza, tuendelee kutafuta mbinu mpya za kutuwezesha kuexist sisi kama CSOs. Nirudie kusema kwamba CSOs tuna nguvu kubwa sana. Kuna sekta ya government, kuna sekta ya private, lakini kuna CSO sector. Tuwe katika mkao wa kujitathmini kila siku kwamba how do we continue to stay relevant and solve challenges ambazo tunaziface kwenye communities zetu ambazo tunazifanyia kazi. Kwa hiyo ni washukuru THRDC kwa hii initiative. Na sisi Save the Children nipende kusema kwamba tuna prioritize tunachosema localization, working in partnership with civil society. We believe kwamba civil society wanayafahamu mazingira ambayo yanawaface watoto, yanawaface vijana katika zile jamii kuliko sisi wenyewe Save the Children. So that's how we believe, and that is why mmeona hata kwenye strategy yetu working with local organization ni one of the enablers. Yaani tukisema enablers ni kwamba inatusaidia sisi kufikia zile goals zetu. Bila partnership hatuwezi. Kwa hiyo kufanya kazi na CSOs ni one of the areas ambayo tunaitilia mkazo sana, kuwajengea uwezo, kutoa resources kama zinapatikana, na actually tuna targets ambazo tumepewa na global community ya Save the Children. Huwa tunakuwa monitored ni kwa kiasi gani tunajenga uwezo, ni kwa kiasi gani tumeweza kuadvance resources zetu kwa local partners. And currently kuna mradi ambao tunao ambao ulikuwa unapeleka like 70% of the fund ilienda kwa partners, tukabakiwa na 30%. Ilikuwa ni kama pilot tu na imeonekana ni kwamba inafanya kazi. Kwa hiyo hii ndio direction ambayo tunachukua sisi kama Save the Children, lakini pia ni direction ambayo donors wanaichukua. Kwa hiyo nipende kusema kwamba CSOs tukae kujitathmini na kuhakikisha kwamba our houses are in order. Systems zinazohitajika za kutuwezesha kuwa accountable organizations, tuna document our work, we are sharing our work. That is what is needed. The donor wants evidence. Kwa hiyo anytime you get good stories, showcase them, share them, use different platforms to make your organization visible. Nirudie kuwashukuru kwa kuattend this session. Spread the knowledge, usikae na knowledge peke yako, share it out. And also reach out for support, reach out to THRDC, Tanzania Child Rights Forum, reach out to different platforms for you to continue to get the capacity to grow and to continue to be relevant. Asante sana.
Ndugu mgeni rasmi, yangu Onesmo, mratibu wa THRDC na washiriki wa workshop hii ambayo tunahitimisha saa hizi. Awali ya yote, ningependa kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa wenzetu ambao wametualika wakiongozwa na mratibu Bwana Onesmo kwenye hii shirika ambalo limeandaa mafunzo haya. Sisi kama serikali au wizara ina dhamana, tunafarijika sana tunapopata mialiko kama hii na kuja kutoa miongozo ya serikali ya namna ya kulea na kuwalinda watoto wetu katika nchi yetu, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho, na sisi kama serikali tuna dhamana kuhakikisha kwamba watoto hao wanakuwa na kufikia kuwa rasilimali tegemezi ya taifa. Kwa hiyo sisi kama serikali, mkutano huu tumeona ni muhimu sana, kwa sababu umeleta wadau mbalimbali ambao wamejifunza mbinu za kwenda kutatua changamoto za watoto ambazo zinawakabili. Tumehudhuria changamoto nyingi sana, lakini kubwa ni ukatili. Yaani kinyume cha haki za watoto ni ukatili wa watoto.
Ndio jambo kubwa ambalo tumezungumza hapa. Na ukatili huu ni lazima tuukomeshe ili watoto wetu waweze kukua na kufikia malengo yao, lakini malengo ya taifa. Sasa hivi tunazungumzia dira ya taifa ya 2025 2050. Dira ya taifa ina maana kwamba tunataka tuwe na maono yetu mengine mapya ambayo tuifanye taifa hili liendelee kukua na kupiga hatua kimaendeleo. Sasa hatuwezi kufikia azma hiyo kama tutakuwa na watoto wa asilimia kubwa wako katika mazingira hatarishi. Sasa nyinyi kama wadau muhimu ambao mmepata mafunzo hayo, muondoke hapa na picha hiyo kwamba tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba watoto wetu tunaenda kuwatendea haki, tunaenda kutekeleza yale ambayo tumejifunza hapa, ili baada ya muda huu ukatili upungue na hiyo dira ambayo tunasema taifa ya miaka 25 ijayo tufike huko tukiwa na mafanikio. Tusifike kama tumedumaa kama leo, yaani tusifike miaka 25 ijayo tukaa kama leo. Sisi tunaelewana? Leo tumefikia hatua fulani ya maendeleo, lakini tusifike tena miaka mingine 25 tukaa kama leo. Najua wengine mtakuwa wazee, wengine watakuwa wamekufa, kila watakuwa wako hai watasema tulikuwa hivi hivi miaka 25 iliyopita. Sasa hiyo si sawa. Lazima tupige hatua fulani, na watoto tunategemea baadaye watakuwa rasilimali ya taifa kwa ajili ya maendeleo. Otherwise, nashukuru sana mgeni rasmi kwa kuja kufungia na mkutano wetu, na mimi nasema kwamba serikali itaendelea kutoa maelekezo mengine hata haya tuliyotoa leo, na ahidi kwamba nitajitahidi kila ambalo ninaona linafaa, kama ni mwongozo, kama ni mkakati au sera, kwenye ile group ambayo tumeifungua nitaituma mle ili mweze kusoma na kujua mikakati ya serikali na ili muitekeleze vizuri. Asanteni sana.
Habari za jioni. Poleni sana kwa semina. Hongera sana. Asante kwa kunisahihisha. Mimi naitwa Wilfred Luyangi na nipo hapa kwa niaba ya mkuu wa taasisi Profesa Mramba ambaye amepata dharura na hivyo nitamwakilisha. Kwanza nitoe shukrani kwa organizer kwa kuja kufanya semina yao hapa. Tunashukuru sana kwa sababu mmetuweka karibu na hizi activity. Tunashukuru sana. Pili, nitoe shukrani kwa washiriki ambao mmeweza kuwa hapa siku zote za mafunzo, na naamini kulikuwa hakuna utoro, kwa hiyo umekuwa na watu wako muda wote. Mimi nimekuja, sitakuwa na maneno mengi ya kusema, nimekuja hapa kuja kufanya closing remarks. Kwa hiyo naomba nianze kama ifuatavyo tu. Imeandikwa kwa Kiingereza, kwa hiyo nitaenda na hivyo Kiingereza. Okay. First, Dean of School, Law School of Law, School of Law, University of Dar es Salaam, representative of Defender stakeholders, Child and Right Defender stakeholders, facilitators, ladies and gentlemen. Your Excellency, the Dean, it gives me pleasure to deliver closing remarks, and I feel honored to you to deem that the Principal of Law School of Tanzania worth of being the guest of honor for today. Ladies and gentlemen, allow me to first convey special thanks and appreciation to the University of Dar es Salaam School of Law and the leadership of the Dean for organizing this important training, and we hope in the future will keep on happening, this kind of event will keep on happening. Second, I'd like to thank the resource person, most of them representative of the some notable civil society organization, including the Tanzania Human Rights Defender Coalition, Tanzania Child Rights Forum, and Save the Children International for sharing important knowledge on promoting children's rights. My deepest gratitude goes to all who attend this training. I'm sure you did not sit idly and listen, but share your experience on subject of children's rights. I congratulate your dedication, commitment, and active engagement in the learning experience. Dear participants, I'm aware that these 2 days have been exhausting, but also stimulating as you try to master the information that were exposed to you. When I first saw the program, I became skeptical that it could be being covered in 2 days, but you made it. I must congratulate the facilitators for the job well done. I would also like to congratulate you, participant, for willingness to learn. You now understand better the role you can play as the children's rights defenders. I understand that your learning experience covers a wide breadth of topics. You dissected the current situation of children's rights in Tanzania, examined the role of child rights organization in promoting and defending children's rights, learners' procedure for monitoring, documenting, and reporting child rights abuse. You also learn, analyze operation, security, and legal challenges affecting human rights defenders, and studied the role of international community and development partners. Dean, facilitators, and facilitator, and participants. Ladies and gentlemen, being one of the stakeholders of human rights and children's rights, we, Law School of Tanzania, are proud and supportive of this training because we all share the same vision and objectives. To prove that, I would like to mention a few of the LST initiatives to support human rights and children's rights. First, as you must know, LST core business is to provide practical legal training in legal education. I'm happy to inform you that human rights and children's rights are some of the causes that we offer to our students to prepare them to deal with such issues. LST has established the Legal Aid Center, mandated to design and deliver various legal aid services. These services are provided by the candidates, attorneys, and staff to assist indigents who cannot afford advocate fees. Some of the issues we deal with include human rights and children's rights. Moreover, LST offer training to paralegals who also offer legal service to people, including in the issues regarding human rights and children's rights. On top of that, LST from time to time provides capacity building to various groups in the various emerging issues, including human rights and children's rights. Those initiatives are proof that we all have one objective: to support human rights in general and children's rights in particular. I'm therefore looking forward to have more collaboration between LST and School of Law of University of Dar es Salaam in future projects. To you participants, now that your competence is enhanced, I urge you to use knowledge you gain to defend children's rights as intended, and also share the knowledge with others. Nadhani hii hapa imekuwa imeongelewa sana, to share knowledge. Unajua uzuri wa semina kama hizi, nimejifunza na nimeambiwa hapa hii ni semina, ni kozi ya mwaka mzima ambayo imefundishwa ndani ya siku mbili. Kwa hiyo iko very condensed. Na ukitaka kuelewa vitu kama hivi inabidi ushare na watu wengi uweze kupata exchange, then that's where your knowledge grow. So I hope and I think that is hope ya committee kuhakikisha kwamba mmeenda kushare hii knowledge na watu wengi inavyowezekana. Let me conclude by saying that children are neither the possession of parents, nor the state, nor the mere people in the making. They have equal status as a member of human family. Thank you very much for listening. Na asanteni sana, na ninatangaza kufungua kwa kozi hii. Asante.